Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tuma langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa, Mungu anasaidia. Niko hapa kuletea habari, na hii ni habari ya moto, na hii ni habari ambayo itahusisha watu wawili. Itamhusisha Tanasha Donna, pia vile vile itamhusisha na mwanadada mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Zari the Boss Lady kutoka nchi ya Uganda. Hivyo basi kama bado hujawa mwanafamilia channel hii, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama na usipitwe na kila habari na kila info kila siku. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto na hii ni habari ambayo itahusisha watu wawili. Itamhusisha Tanasha Donna, pia vile vile itamhusisha Zari the Boss Lady. Pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa channel hii kwamba nilikuwekea video hapo nyuma ikionyesha kwamba Mama Dangote amjia juu Zari the Boss Lady baada ya kumtukana mtoto wa Tanasha Donna, yule kijana ambaye kwa jina la Naseeb Junior ama Nasib Jayala. Pia vile vile siku hii ya leo kimezua gumzo lingine tena, na hili ni gumzo ambalo limetoka kwa bidada Tanasha Donna likimpeleka kwa Zari the Boss Lady. Sasa ule walaka ambao aliutuma Mama Dangote kwa Zari the Boss Lady, pia leo hii Tanasha Donna amemwandikia walaka mzito Zari the Boss Lady kuhusu swala lile lile na kuhusu jambo lile lile la Nasib Jayala na la kumdhihaki na kumtukana Nasib Jayala. Sasa siku hii ya leo Tanasha Donna ameandika mambo mengi mengi sana kuhusu swala lile la Zari the Boss Lady kumtukana mwanaye ambaye anafahamika kwa jina la Nasib Jayala ama Naseeb Junior. Sasa siku hii ya leo Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram ameandika walaka mzito sana, na walaka umeenda direct kwa bidada Zari the Boss Lady. Sasa nitafupisha kwa maneno, nitafupisha tu maneno machache ili mradi niweze kukudadavulia vizuri ni kitu gani ambacho mwanadada huyu Tanasha Donna amekilenga kwa bidada Zari the Boss Lady. Nikikufafanulia kwa ufupi tu kwamba mwanadada Zari the Boss Lady alimtukana na kumdhihaki mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Nasib Jayala. Sasa hivi leo kwenye akaunti ya Zari, kwenye akaunti ya Tanasha Donna, Tanasha Donna ameandika ujumbe mzito kumwelekea Zari the Boss Lady, na huu ujumbe ni huu hapa ambao ameandika Zari ama ameandika Tanasha Donna ukimwelekea Zari the Boss Lady. Nitakufupishia tu kwa maneno. Ameandika hivi kwa ufupi kwamba mimi mtoto wangu nimezaa na Diamond Platnumz, pia vile vile wewe Zari the Boss Lady umezaa na msanii huyo huyo Diamond Platnumz. Mimi nilibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume, pia wewe umebahatika kupata watoto wawili, mmoja ni wa kiume na mmoja ni wa kike ambaye ni Nillan na Tiffah. Sasa sioni kama ni busara kwa mwanamke mwenzangu na kwa mwanamke mwenza kama wewe kumdhihaki mtoto wa mwanaume ambaye tumezaa naye wote. Yani hapa anamlenga Diamond Platnumz. Sasa sioni kama ni busara na kitu ambacho umekifanya ni sahihi. Kwanza mtoto huu ni mdogo wala hahusiki kwenye ugomvi wetu. Pia vile vile huyu tukumbuke tu huyu ni malaika na mimi kamwe sijawahi kutukana watoto wako. Je, imekuwa vipi leo wewe unamtukana mtoto wangu na kumdhihaki mtoto wangu kwamba ana sura mbaya na ana sura nzito? Sijapenda hicho kitu ambacho umekifanya wewe Zari. Kama ni mwanamke na kuomba uniombe msamaha na uniombe radhi mbele za watu, limradi tu jambo hili liishe na mambo yakawe sawa. Hivyo basi hayo ni maneno ambayo amezungumza Tanasha Donna akimlenga Zari the Boss Lady kwamba amombe msamaha kwa kitu ambacho amekifanya. Sio kitu cha busara na sio kitu cha mwanamke kukitenda kwa mwanamke mwenzie. Sasa watu ni wengi wamekuja upande huu wa kutoa komenti na wametoa komenti mbalimbali kuhusu swala hili la Zari the Boss Lady kumtukana mtoto wa Tanasha Donna, na pia vile vile Mama Dangote kuingilia kati hili swala, pia vile vile leo hii Tanasha Donna kuingilia kati na kutoa maneno mazito akimlenga Zari the Boss Lady. Kuna huyo hapa anafahamika kwa jina la Sixbet anasema kwamba Tanasha Donna yuko sahihi kabisa kwa kitu ambacho amekifanya.
Pia kuna mwingine huyu hapa anafahamika kwa jina la Innocent Mnyabi anasema kwamba ndiyo, ni sahihi kabisa kwa Tanasha kufanya hicho kitu kama hicho. Hivyo basi watu ni wengi wametoa comment zao upande huu wa Instagram. Pia itapendeza na wewe ukitoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile kisha una like, una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na usipitwe na kila habari kila siku. Habari zetu ni za moto na unakuwa updated. Hakikisha unabonyeza hiyo alama ya subscribe na ku turn on notification ya kengele itatokea hapo mbele. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.